Leo waziwazi ya kwamba mtawalea watoto katika mazingira ya Kikristo. Mnazungumza nini na watoto wenu?
Amena. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amena.
Ni kuonyesha hewa ya kumcha Mungu ndani ya nyumba yenu. Watoto waone mazingira ya nyumbani, watoto waone hewa ya nyumbani, ya kwamba pale nyumbani kuna hewa ya kumcha Mungu. Haleluya!
Amen. Amena.
Jambo la tatu, najua kuna changamoto kwa wazazi kumlea mtoto katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Fundisheni watoto imani yetu, neno la Mungu walitambue, walijue, mwaweke kwenye msingi wa neno la Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amena.
Ni lazima tujue ya kwamba tunakutanana hapa kwenye tuko kwenye nchi hizi tumekutanana, na mara nyingi watu wanajumuika pamoja, lakini hatuna imani moja. Imani zinapishana. Uwe makini, usione watu barabara na kukimbia tu ovyo ovyo na kujiungaunga na watu bila kujua imani yao. Imani ya watu ni jambo la muhimu sana. Wewe umekubali imani gani? Imani gani ambayo unaweka ndani ya moyo wa watoto wako? Unawafundisha nini? Mungu wa mbinguni atuhurumie sana. Na ndio maana kwenye kitabu cha Efeso sura yake ya 6 na mstari wake ule wa 4 inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, badala yake waleeni katika adabu na maono ya Bwana.
Amen.
Amen.
Amena.
Tuwalee watoto wetu katika adabu. Tuwalee watoto wetu katika adabu. Tusiache watoto wetu ovyo ovyo. Watoto wengi wanakuwa ovyo ovyo tu. Mtoto angali mdogo, unamwona maisha yake ya ovyo ovyo, na ni mzazi anapush mtoto, anamfundisha fundisha mambo ambayo haitamsaidia in future, mambo ambayo wewe mwenyewe hauwezi ukafanya, mambo ambayo ni aibu, ndio anafundisha mtoto wako. Mungu atuhurumie wazazi. Ukiangalia adabu gani mtoto wako iko nayo, ya unaacha mtoto tu ovyo ovyo, mavazi ovyo ovyo, watoto wako wanakula nini, unawalisha vitu gani, watoto wako wana tabia gani wakati mko na wao. Sisi kama wazazi wakati mwingine tukumbushane, wakati tuko hapa leo, watoto wetu tunawafundisha nini, tunakaa na wao namna gani? Kwa sababu wanatuambia waleeni katika adabu na maono ya Bwana, the vision of God, ile mpango Mungu alionao kwa ajili ya watoto. Sisi wazazi tunaharibu watoto na mitindo yenye haina maana, haitawasaidia. Mambo ya mavalio ovyo ovyo, kunyolewa ovyo ovyo, mitindo ya kidunia ovyo ovyo, na kesho mtoto anaharibika. Mungu atuhurumie. Sisi kama wazazi mara nyingi huku kwenye tuko Ulaya, watu wanasema oh, mtoto hawezi akaguswa, basi mtoto tunaacha hivyo, tunaacha hivyo. Utaacha, but you are answerable to God. Mungu atakujaji, Mungu atakuuliza, huyu mtoto niliyekupa ulimulea namna gani? Ni zawadi ambayo nilikupa ulichukua kivipi? Mungu atuhurumie. Methali 22 na mstari wa 6 inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu, itaufukuzia mbali.
Amena.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Kumcorrect mtoto sio kumuua. Una correct mtoto katika Future. Ndiyo maana neno linatuambia mulee mtoto katika njia mfaayo, naye atakapokuwa mzee hataisahau. Haleluya! Mtoto na mulee katika njia gani? Mtoto anachukua maamuzi.
Amen.
I will not allow you to play with my name. Kwa sababu unabeba jina langu na ukitembea kule nje ni jina langu unachezea. Hawatakusema wewe. Mtoto anapofanya mambo wanauliza mtoto wa nani huyu? Hawasemaki mtoto yeye mwenyewe hajui, wewe haujulikani, hauna jina. Hata kama unajipiga kifua, hauna identity.
Yes.
Unajivuna ndio jina langu, unatembea nalo. Jina la mzazi wako ndilo linakufanya unajivuna. Na wakikuona mahali unafanya mambo ovyo ovyo, jambo la kwanza wanauliza nani alizaa hivi? Mtoto wa nani huyu? Ana misbehave namna hii. Na ndio maana sisi tumeambiwa chukua fimbo ya adabu, kwa sababu ndani ya moyo wake mna ujinga. Umweke kwenye lai.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini wengine wanasema basi ukimgusa mtoto anapiga 000 na unachukuliwa mara moja unapelekwa daridari. We are ready for that. We are not going to surrender. Kwa sababu tumesign commitment na Mungu, engagement ya kwamba watoto tutawalea katika njia ya Kikristo. Haleluya! Haijalishi kuna resistance, haijalishi upinzani huko, tutasimama kama vile Mungu alivyotupatia mamlaka.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na ndio maana wanaambiwa na nyinyi watoto muwatii wazazi wenu ili siku zenu zipate kuwa nyingi.
Yes.
Usipomtii mzazi ujue kuna kasoro unaingiza kwenye maisha yako. Sisi wazazi, mzazi ananyamaza kimya, analia, anaomboleza, lakini Mungu aliye mbinguni ana defend. Mungu aliye mbinguni anapigana. Na ndio maana niwaambia last Sunday kwamba usijaribu kupigana vita, kwa sababu vita vyako ni vya Bwana. Mtu anapong'ang'ana na wewe, anainuka na wewe, unanyamaza mahali ulipo, Mungu anamgonga. Unalala, unalia, unalia, Mungu anamgonga. Kesho unasikia, oh, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi.